Mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, tunakuletea NANENANE Special ndani ya jiji la Dodoma katika viwanja vya Dr. John Malecela. Tuko katika banda la shirika lisilokuwa la kiserikali la INADES Formation Tanzania. Hawa ni wadau muhimu na wakubwa sana wa wakulima, wafugaji, lakini pia na masuala ya mazingira. Tunaenda kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa shirika hili ambaye yeye ataenda kutuelezea ama kutukumbusha kazi na majukumu ya shirika hili, lakini pia ataenda kueleza kile ambacho wameleta katika maonesho haya ya NANENANE kwa wakulima, wafugaji, lakini pia na wadau wa mazingira.
Kwa jina naitwa Jacqueline Nicodemus, nafanya kazi na INADES Formation Tanzania kama mkurugenzi mtendaji. INADES Formation Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali ambalo liko kimsingi limeanza mwaka 1989 na ofisi zetu ziko Area C Dodoma, na shirika hili limejikita katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa jamii za wakulima, wafugaji nchini Tanzania. Na katika utekelezaji wa shughuli zake imejikita katika shughuli za kilimo, ufugaji, hifadhi ya mazingira, kufungua fursa za kiuchumi kwa wananchi katika maeneo mbalimbali, na tumekuwa tunayafanya haya katika mikoa na vijiji ambavyo tumepewa mamlaka ya kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania. Na leo hii tuko hapa NANENANE, kimsingi kama kauli mbiu inavyosema, tambua soko, ongeza tija. INADES Formation Tanzania imejikita katika kauli mbiu hii pia, ambapo tumekuwa tunafungua shughuli za kiuchumi za wananchi na kupitia elimu ya kifedha, uwekezaji, lakini pia kuwaunganisha na fursa mbalimbali za masoko ndani na nje ya nchi kupitia bidhaa mbalimbali ambazo wamekuwa wanazizalisha nchini Tanzania. Na katika kuongeza tija, kama jinsi kauli mbiu inavyosema, tumekuwa tunajikita katika kuhamasisha matumizi ya teknolojia rafiki kwa mazingira katika kilimo, ufugaji, uhifadhi wa mazingira na maeneo mengine ambayo tumekuwa tunafanyia kazi. Na kimsingi kwa upande wa kilimo tumekuwa tunahamasisha matumizi ya teknolojia rafiki kwa mazingira kama mnavyoona hapa, matumizi ya mbolea ambayo inatokana na mifugo ama wanyama, utunzaji wa unyevu katika udongo, kupanda kwa kutumia mbinu sahihi za kilimo na teknolojia nyingine kama unavyoweza kuona hapa, tumeweza kuzionyesha ili watu waweze kujifunza na kwenda kuzitumia katika shughuli zao za kila siku. Hatujaishia hapo, pia tumeendelea kuongeza wigo wa shughuli zetu, na mkulima haishii tu kwenye kilimo, lakini anajishughulisha na shughuli nyingine mbalimbali kama ufugaji. Tuna mafunzo kwa njia ya masafa ambayo yana vijitabu mbalimbali ambavyo vimeandika ujuzi wa wakulima katika maeneo mbalimbali ikiwemo ufugaji. Kwa hiyo tunahamasisha pia ufugaji wa mifugo midogo midogo kwa tija, lakini kwa tija, ambapo tunafundisha mbinu bora za ufugaji, ambapo maarifa hayo tumeweza kuyaweka kwenye vitabu, lakini pia tunayatoa moja kwa moja kwa wakulima kupitia miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika jamii zetu. Na katika masuala ya kiuchumi, kumkomboa mwananchi kutoka kwenye umaskini, tunaendelea kuhimiza wananchi waendelee kujikita katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kama unavyoona, ufugaji wa nyuki ni fursa nzuri kwa wakulima, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Na kupitia ufugaji wa nyuki anaweza kupata mazao mbalimbali ya asali ambayo yanaweza kumwongezea kipato. Lakini mbali na hayo tuna kuongeza thamani kama mnavyoweza kuona, uongezaji wa thamani wa mazao mbalimbali ya kilimo. Unaweza kuona hapa kuna bidhaa tumeweza kuzionyesha katika maonyesho haya ambayo kimsingi ni matunda ya wakulima wenyewe. Wameweza kulima kutokana na kile kilimo wameongeza thamani ya mazao yao, wameweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo wamezifungasha na kuzileta katika maonyesho haya. Lengo ni kuonyesha mfano kwamba unaweza ukajikita kwenye kilimo, lakini kupitia kilimo pia ukaongeza thamani mazao yako Na yakakuongezea njia nyingine ya kipato. Lakini mbali na hapo ukajishughulisha na masuala ya ufugaji ambayo pia itakuwa ni fursa nyingine ya kuongezea kipato na uwekezaji katika shughuli mbalimbali za kimazingira ikiwemo ufugaji wa nyuki na mambo mengine ambayo yanahusu fursa za kiuchumi.
Mimi ningependa kufahamu ni idadi ngapi ya wakulima ambao mmewagusa moja kwa moja kupitia hayo mafunzo, lakini pia wakulima ambao mnadili nao ni wa mikoa yote au kuna specific mikoa ambayo mnashughulika na hao wakulima?
Asante sana. Kwa sasa hivi shughuli zetu tunazitekeleza katika Tanzania bara, lakini tuko katika mikoa mitatu. Tunafanya kazi katika vijiji 26 katika hiyo mikoa mitatu ambayo ni Dodoma, Iringa na Singida. Na katika hii mikoa mitatu tunafanya kazi katika vijiji 26 moja kwa moja kupitia miradi mbalimbali ya mafunzo chini ya ufadhili wa Bread for the World na Brooke West Africa. Lakini kama nilivyosema, tuna dawati la mafunzo kwa njia ya masafa ambalo hili kimsingi limeweza kuweka maarifa mbalimbali kwenye vijitabu vya mafunzo ambavyo tunahudumia Tanzania nzima bara. Dawati hili linafanya kazi na wafugaji, wakulima, wananchi kwa ujumla katika mikoa yote nchini Tanzania, kwa sababu hatuwezi kufika maeneo yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika kuongeza wigo wa huduma zetu tumeweza kutumia hivi vijitabu vya mafunzo kwa njia ya masafa kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao wangehitaji kujifunza zaidi maarifa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna kozi mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye masuala ya kilimo na ufugaji pamoja na tunasema uongozi na maendeleo. Kwa hiyo ni taasisi ya mafunzo na tumekuwa tunatekeleza hilo kupitia program mbalimbali zikiwemo mafunzo kwa njia ya masafa, lakini pia miradi yetu ya mafunzo ambayo inafanya kazi katika hiyo mikoa mitatu na vijiji takribani 26. Na kwa upande wa tumefikia watu wangapi mpaka sasa, tumeweza kufanya